Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumsifu Mungu kwa pendeza. Amen. Tunashukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupatia tena asubuhi ya leo. Pia tunashukuru baraza kwa kutupatia muda wa kutoa neno la Mungu. Sisi wamama hatutakosa kutoa shukrani, kwa maana mwezi huu wa tatu umekuwa mwezi wa wamama kusimama kwa madhabahu. Na kama leo tumefunga leo tarehe 30, tunaambia Mungu asante. Tena tunaambia watumishi Mungu awabariki. Amen. Kwa maana wangeitika tungitoa neno. Hawa ndio washefu. Hawangeitika sisi hatungesimama. Kwa hiyo tulikuwa na mafundisho tangia siku ya kwanza ya juma ambayo tulisema mengi sana. Hapa tutenda tu tunapita kidogo kidogo. Juu wenyewe walikuwa walipokea. Na wewe mwenyewe hakufika, basi acha tu tukuonje kadogo tu. Kwa hiyo tulisoma, tulikamata teme ya mwaka hii ambao walitupa teme, malaika wa kanisa akasema, ni mlima gani utasimama mbele ya Zerubabeli? Amen. Hapa tumesikia waimbaji waishemba tu vyote. Mafundisho yangu ya leo, simfoni meimba, wamsho meimba. Hapa tu ni kukamilisha tu. Manake leo Mungu alisema tupokee. Na ole wako kama utatoka humu na ukupata hata kitu hii moya, itakuwa ole kwako. Juu roho kabisa iko natembea, anatembea. Mkutano ya leo mimi naona gisi roho iko nazunguluka. Na mwenyewe hakuona. Manake yeye hakukuwa humu kabisa. Lakini siku ya leo ni siku tofauti kama ya jana na ya juzi. Amen. Kwa hiyo somo yetu ya siku ya kwanza tulisoma, tulikuwa na teme yetu nasema mlima gani utasimama mbele yako? Amen. Mlima gani utasimama mbele yako? Mama, baba, mama, mtoto, hata jeune garçon kama fille. Kuko mlima kabisa inaweza simama mbele yako. Kama unakesha ikasimama mbele yako, manake haukukesha na haujui mwenyewe uliamini. Lakini kama mlima iko mbele yako, unajua mwenyewe niliamini ni Mungu mweza yote, na Mungu anatendaka na najibiaka. Utakuwa tayari kukamata ile mlima kupambana nayo. Utapambana nayo kunini? Kumaombi na kukesha. Amen. Tukasema hivi ile siku katika kitabu chetu kenye tulisoma cha msingi, ilikuwa katika Luka. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma katika kitabu yetu ya msingi, ilikuwa katika Luka sura yake ya 17 mstari wake wa 11 mpaka wa 19. Hatutasoma saa hii, juu saa zinaenda kabisa. Tukasoma pale kulikuwa wenye ukoma 10. Yesu alikuwa alipita na wanafunzi wakienda Galilea. Lakini wale wenye ukoma walikuwa washasikia kama Yesu anatenda miujiza. Na hapo waliposikia kama Yesu anatenda miujiza, wakasikia Yesu anapita tu mumungini yao. Yesu alipopita mumungini, wakasikia fujo fujo fujo. Na wote wenye ukoma, wao wanajua jinsi ukome na kuwaka. Ukome na kataka kataka, maana parti zote. Maana washaenda kwa mganga hawapate solution. Akosekani kubafumu baliendaka, juu walikuwa wapagani. Balienda kule lakini hakuna solution. Alafu sasa walisikia Yesu wa Nazareti anapita. Bakasema twende tumfuate. Tuone kama kwake tutapokea muujiza ya uponyaji. Amen. Wale wenye ukoma 10 wakaenda. Walipoenda hawakukaribia Yesu. Yesu alikuwa sasa siku hapa nabo biko kule nje. Lakini juu Yesu alikuwa na nguvu na upako nyingi. Ulikuwa tukimupita tu hapo. Kama ni siku yako ya kupokea, unapokea. Sasa nao wale walikuwa tayari kujitayarisha. Bana sema hivi tushazunguluka fasi yote na hatuyapata msaada. Inawezekana tukaenda kule kwa ule Yesu wa Nazareti, tutapokea. Walijitayarisha.
Walipojitayarisha wakasikia Bwana wa majeshi anapita. Na pale pale walisema twende tumkaribie. Lakini pamoja na kwenda kumkaribia hawakumkaribia. Imani yao yao iliwaambia hata hatumkaribii, ile tu kupita yake tu pale tutapokea. Amen. Kanisa tuwe na imani kama ya wale wenye wakuwa makumi. Sasa waliposimama kwa mbali, Yesu alipita. Na Yesu alikuwa alipita, wakasema Bwana utusaidie, Bwana uturehemu. Amen. Ya kwanza tukasema pale walijua kwanza kujitambua. Juu nakuta shia wa Kristo tulishakuwa miaka na miaka mkanisa, lakini hatujitambuaki. Tunasemaka tu wewe unakuya leo. Wewe unadhani utapindula hii kanisa wewe? Wewe tuulize shia wenyewe tulianzaka. Mubu Kristo hakukuwa mwenyewe alianza. Mwenyewe anatunza maisha matakatifu. Njoo ule sasa anaweza simama asema tuangalie shia, mimi nakuangalia muokovu huko, mkazi ya Mungu huko, pale mimi ndakuiga. Amen. Ndio tukasema kuna kuwa bale wenyewe na kwa watu mkanisa, boy tukwambia wenzake, unataendelea usiendelee wewe. Ha. Mwenye anakuya moto moto humu anazimikaka. Wewe tuulize shie, tulikia moto moto lakini tukazimika. Hapana. Kila mtu ameitwa lwake. Mkanisa kila mtu anaitwa lwake. Haiko gisi mimi niliitwa gisi ndio gisi Papa Patrick aliitwa. Haiko gisi niliitwa ndio gisi Mama Roda aliitwa, hapana. Na hata kama tuko bibi na bwana mkanisa, lakini kila mtu aliitwa lwake. Na kila mtu anatembea mbele ya Mungu wake gisi anataka. Kunawezekana mimi nasimama mwingine asimame, lakini sitafuata yule mwenyewe hakusimama. Juu hapana, sinipunguzie mwendo. Mkanisa manake hakuna kupunguziana mwendo. Kama wewe ulishachoka, choka pale. Mie mimi nasonga mbele. Amen. Njoo tukasema sasa wale wa nani wako makumi wakaenda kwa Yesu. Ya kwanza walifanya nini? Walijitambua. Wakristo wa leo hatuyolomba msamaha. Tunapokosa tunabana tuna ile dhambi zetu, dhambi zetu, dhambi zetu. Hatuye kama Mungu tena angali kwenye kiti cha rehema. Amen. Ase walijitambua wale wako makumi. Na walipojitambua Yesu akasema na watuma mwende wapi? Kwa makuhani mujitakase. Biblia inasema makuhani ni wao wapi? Si ndio hapa mbele. Manake na shie tuko na shurti ya kwenda kwa kuhani, tunajitakasa. Tunaungama dhambi zetu na wanatuombea na zinaisha. Sasa ya kushangala wale wa nani wako makumi walipowaambia vile wakaenda. Walipofika njiani biko tu wanatembea, bananituma niende hapa chini kunani hapa ku entre ndio kwenye ndapata mwenyewe mimi nenda tafuta. Sasa mimi nafika hapa kukaa soko hapa tayari mimi najikuta mimi najiangalia ukome natoka. Bote 10 wakapata uponyaji. Bote wakapokea muujiza yao ya uponyaji. Alafu sasa bote 10 si walipona, lakini umoya wao tu ndio akarudia kupana nini? Shukrani kwa Mungu. Tukasema sie wa Kristo tusikuwe vile. Mungu anapokutendea, siitike kama Mungu alikutendea. Nendo waambie Mungu, Bwana umenibariki, wala umeniponya, umenigusa, umenitatulia hii shida. Mungu mimi nakushukuru. Mungu yeye alombe vya mingi. Asante tu. Lakini sasa unakuta Wakristo tunatafananishwa kama na wale kenda ambao walipobarikiwa bo walikimbia, kila mtu alipita njia zake, akosha kazania hivi ukoma yangu inaisha, sitapata tena shida. Ndio sie wa Kristo sasa. Mungu anapokubariki, maana Mungu anakuonja tu baraka kidogo, unakimbia kanisa. Na hapo mkanisa kuna mwalita mwingine. No kisha sasa kimbia kanisa. Nani sasa mtakubariki tena? Utaenda wapi tena kwenye utakuwa barikiwa? Maana unadhania kama ulipata ile kidogo na njoo basi. Njoo maisha inaanza sasa pale. Ye iko sasa pale, piga magoti. Ambia Mungu, pamoja na yeye kunibariki, Mungu nizidishie. Njoo mwanzo ya baraka. Sasa wewe baraka zia kuya, wewe unakimbia. Tutakucheka sasa unarudia tena hapo.
Na unakuta na shi wenyewe tulikuwa tuyabarikiwaka. Na shi Mungu sasa natuinua. Utatufika kwa yeye. Utatufika wakati ulishakuwa musizieme. Wewe unakuya tena mkipusi. Aone kama tumekuacha sana. Yenye takufikisha tu tena ni neema tu ya Mungu pamoja na maombi yako na kukesha. Amen. Kwa hiyo njoo ya siku ya kwanza. Mungu atusaidie. Tusikuwe Wakristo ambao Mungu atatubariki kisha tunakimbia kanisa. Hapana. Na kuna ambaye anamalizia mwenzako mwendo. Kama ulisikia mtu anakuambia hivi na hivi na hivi, mwambie mimi najua mwenyewe aliniita. Mwenyewe aliniita yeye haya sema. Mimi nangoja aseme neno hii moja. Hapana kunani kukwazika kwazika bali nikwaza, hapana. Kwa Mungu hakutasema sema bali nikwaza ndio nikekala papa. Hapana. Mungu atakuoneshaka bebiko na mashida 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 na mashida, lakini boya walivumiliaka. Amen. Kwa hiyo tujikaze. Wakati Mungu anatubariki tusikimbie kanisa. Amen. Siku ya pili tukasema juu ya kumtumainia Mungu. Amen. Hapa kumtumainia Mungu tukasoma Zaburi 15 mstari wake wa 9. Mwenyeko naandika tena ataandika Zaburi sura yake ya 115 mstari wake wa 11. Juu hatutasoma. Hapa tukasikia habari ya kumtumainia Mungu. Biblia inasema kumtumainia Mungu ndio mwanzo ya maarifa. Amen. Tukasema ni ole kwetu sisi wa Kristo kama tunaweza tumainia mwanadamu. Juu mwanadamu ana siku yake ya kupita. Lakini Biblia inasema tumtumainie Mungu. Yeye tu ndio hajawahi kupita. Na yeye alikuwaka na ngaliki na milele atakuwa. Lakini kama tumaini lako naliweka mwa mwanadamu, mwanadamu anachokaka. Mimi naweza kuya saa hivi nakwambia nipe 1000 francs. Mimi naenda. Kesho mimi nakwambia nipatie 500. Unanipa, mimi naenda. Kesho yake mimi nakwambia mimi natala la njalo nipe hata $20. Mie kama mwanadamu ndakwambia unazoea kweli. Unazoea, nilikupa jana, nilikupa juzi, mwezi naisha, mwezi na mwezi na mwezi. Mimi nachoka. Na mimi niko mwanadamu, jifunze kutafuta. Njoo mwanadamu. Mwanadamu hana shukrani. Na kama nikupa leo, kesho kesho yake, kesho kuta utasikia alikusema. Alienda kwa jirani, hapana. Ule mama naye nikalomba lomba sana. Hapana, leo nililomba chumvi. Kesho akakuya kalomba makala. Kesho yake akakuya akasema hapana litungulu. Kesho anasema bugali unatepeta. Mimi nachoka, mimi namwambia hapana. Na mimi niliuza tu mrongo moya maraba sina. Na hapo nilikuwa nayo. Lakini mimi naona atazoea mubaya. Njoo mwanadamu. Sasa Biblia ikasema tumtumainie Mungu. Mungu tu ndio achokaki. Na Mungu hawezi tuache. Aseme yeye mwenyewe alikubali kutoa mwana wake wa pekee akakufa msalabani. Atakosa kutupatia kweli? Si hapana. Aseme mbinguni aliulizaka ndatuma nani? Tulishateseka tunakosa ya kwanza. Mungu akatupenda tu akasema, huyu mwenyewe nilimuumba kwa mfano wangu kweli? Nimwache tu apotee? Hapana. Sherti nitoe Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye tu ndiye alikuwa wake. Hakukuwa na bawili. Lakini akakubali kufanya nini? Kumtoa. Atafute nani? Kilichopotea. Sisi wanadamu. Sasa Mungu akatoa huyo Yesu. Yesu akakufa msalabani. Machozi na damu kamtoka. Akavumilia mateso yote. Akavumilia majeraha yote. Sasa atakosaje kutendea mema? Amen. Sieri tumtumainie tu Mungu. Juu Mungu ndio ashindwake. Na Mungu ndio achokake. Mwanadamu anaweza tuchoka lakini Mungu wetu hatuchokaki. Tukagusa hivi tukasema sisi wamama tunaiwaseme tutatumikia waume kama tulishoolewa. Tunasema sisi tutatumainia bwana wetu. Saa zingine mimi naweza kosa na nenda tu kwaye ananipatia. Na watoto nao wanasema ase hapana, tutatumainia tu bazazi. Juu mzazi wangu yuko saa Mungu wangu hapa. Lakini mtoto yeye kama mzazi anaweza kosa. Lakini kama naye piga magoti Mwingine mzazi wa pembeni anaweza kubariki. Wala unakuta tu mtu tu anapita tu mnjia, dada kamata. Unasema Mungu asante. Mbona njoo hitaji nilikuwa nayo? Juu ya nini? Ulijua kutumainia Mungu. Ulijua kupiga magoti, ukaonesha Mungu pamoja na hii shida yangu, sitatumainia mwana nani bazazi. Juu bazazi nao wanaweza kosa, lakini Mungu wa mbinguni hakosaki na hashindwaki. Tukasema sasa shie ba mama tunayua seme hapa tu kwenye niko mimi nakosa $10. Bwanangu tunywa anaweza nipae. Tukasema sasa pamoja na hii hali yenyewe iko sasa magumu kumagumu. Sasa tutakimbilia wapi? Unakimbilia mwanaume, mwanaume anasema hauiona kaka kazi ilisha wa? Mbona niko hapa, tuko hapa shiba wiki. Tangia asubuhi si atoka hapa. Ndakupaza wapi? Bwana aturumie sana. Lakini kama tungejua kutumainia Mungu, pamoja na Mungu anapitia yule mume wangu, yeye atanipa tu juu nilitanguliza kwa Mungu. Na mimi naambia Mungu, niko na lazima hadi dolari. Lakini pamoja na hii dolari, Baba mimi napiga magoti. Baba nitangulie. Kama ndaenda kule, ukuwa ulishatangulia zamani. Kama ndampatie, ndamuomba asinijibie mubaya. Juu nakutaka kuwa wanaume biko na pesa lakini kuzitosha huko ni shida mama. Kama ujue piga magoti, utakuwa ndaje sabilia mwese na zinaanguka siku mwa mwese mnakosa zote ni wote. Lakini kama unajua piga magoti, pamoja na kupiga magoti na kutumainia Mungu, Mungu anaweza kusole Bwana. Sio nakuya tu atasema ah, njoo hizi bibi yangu kamata. Juu ya nini? Ulitanguliza Mungu kwanza kumtumainia. Unaambia Mungu pamoja na hii shida na niko na mume, lakini mupitie huo mume baba anipatie. Sasa mimi nafika tu mahitaji yangu jibilikane. Si unaona kama ulitanguliza kwa Mungu? Lakini kama ukuomba Mungu utamkwaza. Sasa unakuya sema nisaidie, na nakwambia ndatosha wapi? Bejeni wanamke siviko wanaenda tafuta. Hii siku kwa wanamke wa kushinda hapo mwingine. Hapana, wanamke yuko wanaenda tafuta. Jifunza kwenda osha makala pale kubarabara. Tuko nalala kwa njala. Beza kwa wanaume ndio siku yuko wanakulisha wanaume na watoto. Wao uko nabakia tu chini tu na ngoa nikupatie. Mimi ndakupa za wapi? Ndio tukasema pale sherti tumtumainie Mungu. Juu Mungu wetu njoo hashindwaki na achokaki. Amen. Hapa tuko na ruka ruka tu. Mbo siku ya ine tulikuwa hapa kumaombi asubuhi. Ile asubuhi tukazungumza kuhusu zaruba wala imani. Ndio pale niliwaambia seme watumishi wetu wa kwanza wamesha sema yenyewe ningisema Mungu awabariki watumishi. Waimbaji simfoni mbarikiwe kabisa. Siku ya ine tukasema sasa nini? Aseme kuhusu imani. Hapa tukasema kama Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Alipokuwa na wanafunzi wake wakaenda ngambo, wakaingia ndani ya chombo kwenda ngambo. Alafu walipoenda ngambo, zoruba ikavuma. Kwa kuya zoruba kali sana. Pale tulisoma Mathayo sura yake ya 8 24 na mstari yake ya 26. Inasema juu ya wanafunzi ndani ya chombo. Walipoingia ndani ya chombo, Yesu wake akalala. Yesu alipolala, alijua yenyewe tatokea. Akafaa tu sambla aone kwanza imani ya wanafunzi. Alipofanya sambla, chombo kikaanza kikazu, maake mpepo ikaipiga ikaipiga ikaipiga. Wanafunzi wakajiambia mbona tunatangamia? Sasa iko sawa, kwa najua biko na nani? Bangelijua kama biko na Yesu, habangekuwa hata na ile boga, wala imani yao haingitikisika wala kuhangaika. Lakini hawakuamini yule ambaye walikuwa naye. Walizania Yesu anaponyaka tu, Yesu anafungua vipofu, Yesu maana yake walikuwa wanamuona sana ni wa chini sana.
Hawakumwamini kama Yesu anaweza kutenda miujiza. Chombo ilipoingia na hata amo maji, wanafunzi wakasema hapana. Wakapata wazo, wakasema tulamushe kwanza mwalimu. Wakamlamusha, wakamwambia, Bwana, mbone tuangamia? Yesu akasema pale ku nani sura yake 25 mpaka 26, Yesu akawaambia, ole wenyu wenye imani haba. Imani haba njo ya imani yenye iko na mashaka. Na hapo hapa Biblia inatuambia, tukisoma Biblia inatuambia hivi, imani ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana. Amen. Njoo imani hii. Amen. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana. Asa ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Niko na imani lakini sina kitu. Njoo imani ile sasa. Amen. Imani ni kuwa na mambo, uhakika ya mambo yasiyoonekana. Manake saa hii kwa mfano niko nasema Mungu we, mbona niko mpangai? Nilishateseka, mimi nateseka basi. Lakini pamoja na yeye kuteseka yangu, mimi najua Mungu wa mbinguni mwenye alipatia Papa Efrem nyumba, iko saa Mungu na mimi. Hapana, iko saa. Nikasema iko saa, maanake sina imani. Mwenye alipatiaye Papa Efrem nyumba na mie atanipa. Njoo imani hii. Lakini ukasema baba, niko mpangai, wewe mwenye ulipatiaka Papa Efrem nyumba, iko saa unaweza nipa. Imani yako imekuwa na mashaka, na pale hata naomba miaka na miaka hautafanyikiwaka. Juu ya nini? Hauna imani. Iko saa. Na pale Biblia inasema hapana, wewe hauna imani. Imani maana yake mimi nasema Mungu wa Israeli, mimi nakuja kwako, mie sina, niko mpangai, wala mie hii magonjwa yangu inanisumbua. Juu zaruba ni tofauti, zaruba zinapishana. Zaruba inaweza kuwa magonjwa yako, zaruba inaweza kuwa mpangai unakosa nyumba, zaruba inaweza kuwa shida yoyote ile yenyewe unaweza kuwa nayo. Njoo zaruba ile. Sasa wale wanafunzi wao waliona ile shida yao, ile zaruba tunakuya, njoo ilikuwa shida yao. Lakini kwa siku ya leo kila mtu ana zaruba yake ndani ya maisha yake. Bajene biko na yao, shie ba mama tuko na yetu, na bapapa biko na yayo. Sasa tutatumainia nani? Jene akasema tumainie mama, mama na iko na yake. Mama na akasema tumainie papa, papa yeye kwanza yake ni ya chuma. Yangu mimi ilikuwa hata ya budongo, akose kupitia maombi yangu naweza anguka tu na bomoka pa na mimi napata chini. Sasa mimi naenda kwa papa, mimi nakuta yeye iko na ya chuma. Sasa yake kwenye pasuki yaka ni leo. Si magoti pamoja na imani yake ndio itampasulia ile mwiba yake ya chuma. Haiko vile. Sasa jene naye inafuna piga magoti. Sasa pale wanafunzi wakasema hapana, tulamshe ovye. Walipomlamusha Yesu akasema mwenye imani haba. Alifanya tu hivi. Zaruba kanyamaza. Amen. Ndio tukasema pamoja na ile zaruba, nini ambayo inaweza kusumbua kabisa? Waimbaji walituimbia hapa seme, nini itatutenga na upendo wa Yesu? Yesu ni mkubwa. Mungu wetu anatendaka na Mungu wetu anajifunuaka kwa wakati wote ile usiozania. Mungu anajifunuaka. Lakini sasa natupasa tubakie kuzamu, tusiyumbe yumbe. Imani yako ikazi mu Mungu. Waambie Mungu mwenyewe uliniumbaka tena ukaniokoa, ukanitoa ndani ya dunia, Ukaniweka ndani ya kanisa nikutumikie. Baba, ninajua siku moja pamoja na hii shida yangu, hata ikawe namna gani, kuna kuwa mwisho. Amen. Pale siku ya ine tena kumaombi tukasema tukasoma tena Biblia yetu katika Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7. Tukaendelea sana sana, hatutasema tena. Pale nayo ikatuambia ile tu sura ya 7 tu ndio tutasema. Tukasema hivi, ile sura ya 7, Mathayo 7:7, banatuambia gisi tutaomba. Amen. Pale wanatuambia gisi tutaomba. Ase tuombe pasipo kukoma. Ombeni pasipo kukoma. Tafuteni mutapata. Bisheni mtafunguliwa. Pale tukasema hivi, sisi wa Kristo tunapenda sana watuombee. Unapata shida unakia kwa mchungaji, mchungaji anaomba, unarudia. Tena unapata shida unakuya kwa mchungaji, mchungaji akuombee, unarudia. Lakini wewe sasa, wewe haujue kuomba. Sasa Mkristo mwaye kuomba tutamtia wapi? Mbona hakuna? Hata Yesu naye alikuwa anaomba. Lakini sasa unakuta Bakristo bashakuwa kama bashakuwa baye. Siyu hata. Napo Biblia inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Pale tulisema maneno mingi, tukasema juu ya maombi. Mimi naweza kuya kwa maombi, maombi iko kanisani, mimi naomba. Lakini pamoja na kuomba nisichoke. Nitakapotoka hapa kanisani nijue kama ndaendelesha nyumbani. Lakini nakuta Wakristo bana kiatu kwa maombi, maombi iko kanisa, yeye anaomba naomba luyenge luyenge la kuomba. Akishamaliza ombea hapa basi anienda anasema silo nilikuwa kwa maombi. Maana ile shida yangu ilishaisha, wale tatatuliwa tu. Hapana Wakristo. Kama Biblia inasema tuombe pasipo kukoma. Maana mimi naweza kuja hapa kanisani mimi naomba. Lakini pamoja na kuomba kanisani nisichoke kwa maombi. Tunachoka mbio na Mungu haya tujibia. Unakuta Mkristo anakuambia shida zake, unaambia vumilia uombe, Mungu ana wakati yake. Lakini anakuambia hapana, mimi nimechoka. Sasa wewe kama unachoka, unapenda nani akuombee? Nani atakuombea Mkristo mwenyewe unachoka? Pale tukasema kila mtu anakuwa na shida yake na kila mtu anajua gisi ataugua pamoja na shida yake. Mimi naweza kuwa na shida yangu, lakini ndaambia pastere niombee, pastere ataniombee. Lakini mwenyewe anachunguza ndani ya moyo na anajua ile shida yake gisi iko nguvu, ni mie peke tu. Sharti nijikaze pamoja na hii shida yangu, niambie Mungu, wewe ambaye umeniita niwe mtumishi, wewe ambaye umeniita nifanye kazi ndani ya kanisa, Baba nikumbuke, sitachoka, ndabakia kwa hii mirago mpaka siku utanipa. Lakini sasa sie tunazofika mbele ya wakati, tunachoka mbele ya wakati, na yapo Biblia inasema tusichoke, ase tutafute. Unapoomba tafuta sasa. Maana kutafuta njoo iko uko na unapalilia. Wewe naambia Mungu, pamoja na hii maombi yangu niliomba Mungu usiku na mchana, sitachoka. Kabla hujanijibia sitachoka. Maana pale Biblia inasema seme tufe nini? Tubishe. Kubisha sasa njoo maana unasii Mungu. Unamsii. Unamsii maana unamubana. Bwana, hapa mimi nabakia kumagoti. Amen. Mimi nabakia kumagoti. Nione kama hautanijibia. Na Mungu atakapokujibia, usiache tu maombi. Juu shida kama iliisha leo, na ingine itakuwa kesho, na ingine itakuwa kesho yake. Maana tuko wasafiri. Kwetu ni wapi? Mbinguni. Kama hatujafika, shida ziko tu duniani. Yenye iko ya muhimu, tukeshe, tuombe, tuambie Mungu, pamoja na hii shida yangu mbinguni ndaingia. Juu tunaingia mbinguni kwa nini? Kwa imani. Tuko na imani kama tutaingia, lakini hatuyaingia sasa hivi. Mwendo ingaliki mingi.
Sharti sasa tupige magoti pale. Tukasema Mungu anapokubariki mama, alikubariki ufanye kazi ya Mungu pamoja na pesa yako. Usifike humu kanisa sasa hivi nishabarikiwa. Mie zangu sitatowaka. Mie zangu hamtazikusaka. Unakuwa chagula noti yenye utatoa. Kama ni sengsa, kama ni desa. Na hapo Mungu aisha kubariki. Hapana. Mungu anapokubariki ile kazi yako, makuta yako sherti ifanye kazi ya Mungu. Amen. Pale tukasema juu ya wajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi ni nani? Si jeshi ni yule mwenye halalake usingizi. Amen. Tukasema sasa pale ndio shie ba mama tuko. Pale kujeshi. Unasikia wanaita wa mama jeshi, wa mama jeshi. Mnakuwa jeshi wapi? Mnakuwa jeshi wapi ba mama? Mama Berthe, unakuwa jeshi wapi? Nijibu. Si tunasema tuko ba mama jeshi. Tunakuwa jeshi wapi? Mama Espoir, unakuwa jeshi wapi? Oh. Marangi wapi? Tutatangaza injili lakini kuko kwenye tuko jeshi. Amen. Wamama jeshi ni wale kwanza wamama ambao wanaogopa Mungu. Mama mwenye anajua kutumikia Mungu. Mama tena mwenye anajua chunga nyumba yake. Ndio mama jeshi huyu. Tutahubiri injili ndio, lakini ujeshi wetu unapaswa onekana wapi? Ndani ya nyumba zetu. Ndio tuko mama jeshi. Amen. Hautakuwa jeshi na unalala usingizi. Unalala asubuhi mpaka magharibi. Jeshi mpaka nani usiku mpaka magharibi. Eske jeshi analalaka? Mwenye na chunga mkuu mwisho soda. Si soda ndio jeshi. Soda iko na chunga mkubwa, mkubwa yuko ndani ya nyumba. Yeye anakuwa wapi? Ikuwe usiku, ikuwe mchana, yeye yuko wapi? Mvula inyeshe, jua iwake, atakuwa wapi? Bamama atakuwa wapi? Sasa ile jina njoo shie sasa. Tukasema sasa ile jina jeshi. Kuko kwenye jeshi natumikaka. Amen. Jeshi haiko tu hapa kanisa tuko na kuona, unakuyo, unaimba, unaabudu, unasifu. Njoo jeshi. Jeshi sasa mwenyewe anaita hapa. Jeshi ndani ya nyumba yake. Ase sisi wa mama. Hata mnasikia wanasema se baba njoo kichwa. Lakini kuko wenye baba ajiweze yake. Ba mama tunajua vile. Kuko baba ajiweze yake. Mwanaume hajui angalia nyumba. Mwanaume hajui angalia watoto walilala yeye. Batoto watenda yeye kwa masomo. Batoto walivala yeye. Jeshi ndio naangaliaka. Maanake kama Mungu amekuambia wewe ni jeshi, alikupa unyumba, akasema wewe mama, usikuwe mama duru. Usikuwe mama mwenye hauna akili. Leo kama watoto wanashindikana ni sababu ya sisi jeshi wa mama. Amen. Aseme yale yenyewe mama anakuwa na kiri ndani ya kinywa yake, ndio napata mtoto. Si wewe ndio ulimbeba miezi kenda mtumbo. Ukamkomalisha kwa mtia mgongo. Ukaanza mwambia simama dede. Sasa unapenda baba mubadilishe aye. Kama wewe mbadilishe. Si wewe jeshi ndio utabadilisha yule mtoto, unaya jinsi ulimzalaka. Kama iko na bulema gani wewe ndio unajua. Ndio tukasema sasa hivi sie jeshi wa mama tunapasha kaza maombi ndani ya nyumba zetu. Lakini ni ole kama mama unaweza lala 6 mpaka 8 kuko banalamuka 8 kuko badize, haujui watoto waliendaje. Haujui ninakuwaje. Lakini tukasema mama, kamata zamu ya nyumba yako. Kama ni maombi ni mama. Na kupitia maombi yako itafanya kazi ndani ya nyumba yako. Amen wa mama. Tukasema hapa papa anaweza lala Analala tu usingizi, hayo hata na viliko vinapita nje. Lakini jeshi, kama ulilamuka jeshi, unapambana kabisa, utayebe vilipita nje. Lakini sasa ukakuwa jeshi wa kulala 18 mpaka nani mpaka 10. Wewe watakupiga tu fimbo mingi kabisa. Haustahili kuwa jeshi. Na pale Yesu atatulizaka nyumba ambayo nilikupatia ulilea namna gani? Mungu aturumie. Lakini kwa hiyo kama Mungu alinitia ndani ya hii nyumba niwe jeshi, ndajua Baba magoti yangu mie siwezi lala bila kuomba. Hapana. Siwezi lala bila kuomba. Na siwezi tu lamuka sikuomba. Kuko wa mama wenyewe wanaaminia kwenda kuikala kuteta kuteta kuteta. Hajue saa ya maombi hata. Analamuka tu anakamata kirobe deliki yake ale anaenda kwa mama fulani. Hakuomba hata hakurese. Ule ni jeshi kweli? Ule haiko jeshi, hajui kazi ya jeshi. Na stahili ndani ya ile nyumba. Lakini ukajua kama mimi niko jeshi, ndalamuka usiku. Ndaomba mume wangu atakuwa yuko nalala, mie jeshi nilamuka. Hata yose nilamuka. Na ndakuwa mimi narudia kitanda na hakuyu. Juu ya nini? Mie niko jeshi. Ase tuombe watoto yetu, tuombe waume zetu, tuombe nchi, tuombe majirani. Lakini unakuta we mama uko na mchoyo ya maombi kweli. Kuko mwingine mwanaomba sasa kiminita nakwambia mimi nakosa maneno ya kusema. Hapana. Roho Mtakatifu ndio anatupatia maneno. Amen. Roho Mtakatifu ndio anatupatia maneno. Leo niko nakuambia uende kwanza upime ke leo. Uanze hata 5 minutes. Leo uanze 5. Kesho utakuta unakuwa mdisi. Kesho yako unakuta unakuwa 20. Kesho kuta unakuta unakuwa 30. Ah, unajiambia Mungu, mbona sikuwa naomba 30 minutes? Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Amen. Na siku nyingine utakuta unakuwa Samuel. Na kuko Samuel kaenea, unasikia ukutosheka. Juko na nini? Roho Mtakatifu iko na bubujika ndani yako. Unakuta nakuwa saa 2 na sitachoka na sitasema, maana sitakosa maneno ya kusema. Juu ya nini? Mama jeshi. Mama jeshi anajua kamata zamu ya nyumba yake. Biblia inasema Mithali 31, aseme mama iko saa kama merekebu ya nini? Ya biashara. Ya biashara ba mama. Tutafute kazi ya mikono, ubwa kidogo kidogo. Unaweza kuwa na 10,000 francs unafanya kazi. Amena. Unaweza kuwa na 10,000 francs na utaenda Birere, utaleta kwa matungulu, unaleta kwa tomate, unaleta kwa ako poireau. Poireau ya 500 francs ni poireau 20, fungo 20, 500 francs. Ile 10,000 yako utakuta inakuwa kapitali. Unaingia tu kubarabara. Pamoja kuingia kubarabara unaambia Mungu, njoo uchuruzi unanipa hii. Usimsikilie haya. Usimsikilie haya. Juu yale ambayo unaanza kidogo, Mungu atakuinua na nangoa na kufikisha kwenye anataka. Amen. Usisikilie mchuruzi haya. Lakini unakuta sasa ba mama, ba dada, dada nakwambia kase banione tu niko naujisha tu tomate kubarabara. Si watanichekea wale bagarso. Wewe dada ungelijua sasa kama bagarso watakupenda juu kuna ile mchuruzi yako. Hii siku bagarso mko wanapendana juu ya kidogo. Sasa mimi nakutia mnyumba, hii siku akuete na makazi. Lakini kama unaiwa mchuruzi kidogo kidogo, utajidebrouiller na wewe kesho unaleta mafuta, unaleta bunga na mwanaume anakuheshimia, si vile badala. Tusizarau kazi. Antuka kazi tusizarau ba mama. Mie niko hapa. Nilianza kazi ya nini? Ya kupiga benye. Amen. Mie nilianza piga benye. Nikajikuta tu sina kazi. Ili ya kusumbuka hivi kuambia mwanaume chumvi, litungulu, hapana. Nakuta sasa unamlomba naye hana kitu. Nikasema hapana. Mbona mimi nateseka sana? Sasa na mimi sikukuwa najua piga benye. Sikukuwa najua piga benye. Sasa nilikuwa sasa tunaishi ya maana tulikuwa naishi ile saa kwa imani. Tunaoana tunaishi kwa imani. Mimi sina kazi. Bwana naye alikuwa na kazi. Sasa nioa kazi kaishi. Makuta yote alikuwa nayo alichuruza nayo akaipana zote zikaishi. Sasa pale tunaanza ishi kwa nini?
Si kwa imani. Sasa pamoja na mie nikasema sasa sitapiga benye, sintajikula. Wala mimi nasema mimi natoka kunyumba yenyewe wanajiweza. Ni zarau. Si batanione. Bataniambia kwanza hii uko duru kweli. Wewe ulienda pendana na mwanaume mwana kazi. Ulianza tu hai. Lakini pamoja na ile nikajua kufanya nini? Kuvumilia. Nikakamatana na ile ndazi yangu. Nikapiga ndazi na niko mimba ya kwanza. Mungu akanibariki kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mie nilikuwa Bukavu, nilikuwa na kwangu ilikuwa Kupashiko. Na mimi naendaka kukanisa kule Muumba. Sasa pamoja na Mungu kunibariki, kunipa mume, sikuacha kazi ya Mungu. Mimi nilianza fanya huduma ya uimbaji niko na Seza. Nikakomana vile, nikakomana vile muimbaji. Sasa niliolewa, nikasema hata mimi naolewa nitatumika tu. Nikaendelea kutumikia Mungu. Sina kitu. Nilikuwa natoka Mpasheko na miguu. Asubuhi 6h30 ndakuwa kwa mafundisho ya mama. Mimi naenda lwa Mugulu, mimi nafika wapi? Muhumba. Lwa Mugulu. Tena mafundisho ya mama naisha. Mie sitajiona, mie niko tu chini. Mimi nakuta benye biko na pato ya yulu kunizidia biko. Lakini pamoja na ile nikaambia Mungu, wewe ambaye umeniamini, umeniokoa. Wewe ambaye Bwana umenipa mume. Mimi nataka nikuone sasa. Amen. Sasa unaona kama mimi ningebakilia tu pale mimi napata Mungu. Hitaji najibilika. Ningefanya nini? Ningerudia kwetu tena sasa. Mko mnanisaidia kuchakula. Nikaona Mungu pale mie ndakushusha sana. Ndio imani yangu iliniambiaka. Pamoja na hii benye zangu nikazikamata. Sasa siwe piga benye. Mwenye atanifundisha benye ni nani? Mamuko yangu. Ananiambia hapana. Hii maisha inakuwa nguvu hivi. Acha niende nikufundishe upige benye. Na mwanzo sina. Anasema hapana. Mimi nenda uza farini, mimi nakuzia na mafuta. Mimi nakuya kufundisha gisi utaponda. Akakia nifundisha. Pamoja sasa na kupiga ile benye yangu nikajua. Nilipojua sasa, na mimi nikakamata sasa mtumishi. Niko napiga naenda ushisha. Unaona vya Mungu kisi vinakuwa. Mimi napiga anaenda ushisha. Mimi nakula kwele benye yangu, mimi nakunywa chai, magharibi ananiletea makuta zangu, mimi naemee. Mimi naona hapa Mungu ni wapie. Nikaendelea, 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 nikaendelea. Nikajiona mbone Mungu hakuna wenyewe habariki yake ya Mungu. Sasa we mzarau kazi utafikaye huko. Na mpaka leo Mungu ashanibariki. Mimi naweza piga tena benye. Mungu ashanitosha kwa ile ngazi. Juu ya nini? Niliyavumilia. Nilijua kujikamata jinsi kwa nilivyo. Juu nakuta Wakristo wengine hawatosheke jinsi walivyo. Unapenda kuwa saa fulani. Na hapo hauye fulani alianzia wapi? Hauye mateso gani alipataka? Mbele afike pale alipitia nini? Sasa Mkristo mwenzangu, na wewe inabidi ujikamate jinsi uko. Ujiitike jinsi Mungu angali anakufanya. Juu ya kesho Mungu ndiye anajua. Mwanadamu anaona tu ya hapa hapa. Hapa hapa stai tu. Lakini ya kesho Mungu ndiye anajua. Saa zingine uko nasema Mungu, mbona mimi nateseka? Mimi nateseka, mimi nateseka. Hapana. Wakati ya Mungu haijakuwa. Wakati ya Mungu ikifika, tutakushangaa. Tutasema, njoo alikuwa analomba 500. Na anaanza nipatia 5000 francs. Haone kama Mungu ni wapie. Lakini kwanza ukajiitika jinsi huko na Mungu yuko na muda wake, kwa wakati ya Mungu, Mungu atakupatia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda soma sasa neno letu la leo. Nilisema waimbaji wameisha kabisa kuimba mahubiri yangu yote. Kwa hiyo Wamsho ameimba mahubiri yote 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 ambayo nitafundisha saa hii. Amena. Kwa hiyo Mungu awabariki wanakwaya ambao wametufunza tena asubuhi ya leo. Nilifika kurepetition asubuhi, mimi nasikia wanasema tuimbe hii nyimbo, nikasema Yesu wangu.
Mbona iko sasa ulikuwa tu na mipango leo watoto wako wapokee. Tutasoma kitabu yetu cha Mathayo. Papa Patrick, karibu tusomea Mathayo sura yake ya 11 mstari wa 11 mpaka 17. Karibu papa.
Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 11 mstari wa 11 hadi ule wa 17. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kweli ninawaambia ninyi, katikati yao wanaozaliwa na mwanamke hakuna mkubwa kupita Yohane Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni na mkubwa kupita yeye.
Haiko pale.
Ni pale Mathayo.
Yohana sura yake ya 11 mstari wa 11 mpaka 17.
Asante. Kitabu cha Yohane wa Injili sura yake ya 11 mstari wake wa 11 hadi ule wa 17 inasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Alisema maneno haya kisha akawaambia, rafiki yetu Lazaro analala usingizi, lakini ninakwenda kumwamsha. Basi wanafunzi wakamwambia, Bwana, kama amelala atapona. Lakini Yesu alisema juu ya kufa kwake, lakini wao walizania ya kama alisema juu ya kupumzika katika usingizi. Halafu Yesu aliwaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami ninafurahi kwa ajili yenu ya kwamba sikuwa kule, mupate kuamini, lakini twende kwake. Basi Tomasi anayeitwa Mupacha akawaambia wanafunzi wenzake, twende vile vile tufe pamoja naye. Basi wakati Yesu alipofika akamkuta amekwisha kuwa katika kaburi siku ile. Ni neno la Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tulisema juu ya imani. Sasa hapa imekuwa kifo cha Lazaro. Tukaenda tena ile mstari wake wa 11 wa kwanza. Papa, tusomee mstari wake wa kwanza pale. Ile tu Yohana 11
Ile ile Yohane sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza mpaka wa 6 nasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
mpaka wa 6.
Na mtu mmoja alikuwa na ugonjwa, jina lake Lazaro wa Betania, mji wa Maria na ndugu yake mke Martha. Ndiye Maria yule aliyepakaa Bwana na marasi na alipanguza miguu yake na nywele zake. Yeye yule ndugu yake Lazaro aliyekuwa na ugonjwa. Basi ndugu zake walituma mjumbe kwake wakisema, Bwana, tazama, yeye ambaye unampenda ana ugonjwa. Wakati Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa kufa, lakini wa utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa neno hili. Na Yesu alipenda Martha na ndugu yake mke na Lazaro. Basi wakati aliposikia ya kwamba alikuwa na ugonjwa, alikaa kule siku mbili pahali pale. Amen.
Amena. Hizi ni habari za Lazaro.
Biblia inatuambia hapa Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu sana. Kulikuwa Martha na Maria dada yake na Lazaro. Alafu Yesu alikuwa anatembelea ile jamaa sana tena sana. Rafiki wa Yesu si ni wa hatari ule. Amen. Aseme alipokuwa anatembelea ile jamaa, ikakuwa wakati mmoja ambayo Lazaro anaugua. Na Lazaro alipougua, Maria na Martha wakasema hapana, rafiki yetu tunasikiana tenda miujiza, tumuite aponyeshe kaka yetu. Amen. Alafu wakamuita. Walipoita Yesu, Yesu hakwenda pale pale. Yesu alifanya sambla. Biblia inasema alienda kisha siku hii mbili. Ndio Yesu alifika pale. Anasema mimi nataenda sasa. Jua nini Yesu hakuenda? Si Yesu alijua kama nikaenda pale pale hawataamini miujiza ya Mungu. Hawataamini kama Yesu Mungu anafufuaka. Juu ndamkuta tu iko mgonjwa na mimi namuombea anapokea uponyaji. Lakini mimi nangoja ili watu waamini kama Mungu wa mbinguni mwenye aliniita anatendaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na shida, lakini pamoja na ile shida yako iko na wakati yake. Mungu anaona sema nikakupa saa hii. Hapana, hautaamini kama nilikupatia. Sharti kwa nikupitishe mnini? Mchango. Nikupitishe mateso. Upate kwa mateso, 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 mateso. Juu sana kuwajifunua, utajua kama Mungu wa mbinguni hakika alitendaka na anatendaka. Na utapata jinsi ya kushuhudia wengine. Ndio maana Mungu alifahamu, Yesu alifahamu sambla. Akasema hapana, sitaenda. Siku mbili. Yesu anasema hapana. Acha tu kwanza akufe. Akisha kufa njoo ndafika pale na watu watayua kama nilifanya kazi. Kama Mungu mwenyewe alinitumaka, ni Mungu anafufuaka hata wafu. Haponyake tu. Haizi nipa tu sanfra. Anaweza nipa hata na 10,000 kama niko na imani. Amen. Njoo Mungu wetu. Mungu hatendaki aseme juu nataka saa hii. Akatenda juu nataka saa hii. Hautamwamini. Utasema tu si kwa nguvu zangu njoo nilipata. Nilipiga machi, nikapiga kichwa, njoo nikapata ile milfra. Njoo Mungu wetu. Mungu hawezi kupa. Sasa yenyewe anaona aseme utajipiga kifua. Ule ni masifa. Mungu wetu anakuwa masifa. Anapenda yeye njoo bamsifu. Hapendi wewe ujisifu. Kwa nguvu zako ndio unapata? Hapana. Kwa uwezo wako? Hapana. Ni kwa nini? Kwa nguvu za Mungu. Ndio maana alikuta Yesu pale akuendaka. Martha anasema, ulikuwa wapi? Sasa alifika pale. Ulikuwa wapi Rabi? Ungekuwa hapa ndugu yetu angekufa. Na Wayahudi wote wenyewe walikuwa pale. Sasa waliona Yesu anafika. Bakasema, haiko yule mwenye aliponya bipofu huyu. Sasa alishindwa kuponya huyu. Kila mtu kuna jisemesha. Sibalisha hiyo kama nakufa. Vitu vilishaishi. Lakini wewe sio nafika mwisho ya akili yako, ya shida yako, unasema pamoja na kuteseka kwangu, pamoja na hii shida yangu. Mungu anapenda tuseme olme. Mnajua vile Wakristo. Mungu anapenda tuseme Baba, mimi nashuka, mimi najiacha. Wewe sasa mapenzi yako nini yafanyike. Tusikuwe na jinua. Asiyejinuaye atashushwa. Tuache Mungu akwe na inuka. Kila kwenye tunapita wajue kama Mungu iko na Mungu anatendaka na Mungu anajibiaka. Pamoja na shida kuna mwisho yake. Shida na kawiaka kweli, na kawia na kawia, lakini kuko siku yenyewe itaishaka. Njoo Mungu wa mbinguni huyu. Juu alienda kaenda kwa Lazaro. Hapana, Martha na Maria watajivuna. Watasema hapana, Mungu hawezi weza kufufua.
Unaponyaka tu wagonjwa, unafufuaka tu wafu, lakini kufufua mtu hawezi. Lakini Yesu akasema, ndaenda kisha kufa juu jina la Bwana litukuke na wajue kama mie ni Mungu ambaye nimetumwa na Baba. Amen. Tukasoma mbio mbio pale, Papa Patrick utatusomea mstari wake wa 24, sura tu ya 11 mstari wa 24.
11 ile ile Yohane wa Injili 11 mstari wa 24 anasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Martha akamwambia, ninajua ya kama atafufuka katika ufufuko wa siku ya mwisho. Amen.
Bwana sifiwe. Sasa Yesu salifika pale, Martha iko namwambia, Bwana, ungelikuwa hapa ndugu yetu angekufa. Yesu akamwambia, haujui kama mimi ndiye ufufuko? Martha akakuwa na mashaka akasema, hapana baba, atafufuka siku ya mwisho. Amen. Ase atafufuka siku ya mwisho. Maana ya kutumainia kama Mungu, Yesu anaweza fanya miujiza yake na anafufuka. Lakini alisema hapana Bwana, najua kama siku ya ufufuo wa mwisho ndiye atafufuka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna wengine ambao unakutanana na shida, unapomwambia Mungu anaweza, anakwambia hapana, shida yangu iko mkubwa, yangu mie Mungu hawezi, hawezi tenda hata hii kabisa, hapana, hawezi, hawezi, hawezi. Mungu wa mbinguni hawezi tenda hii shida. Alafu mimi nakwambia kama leo Mungu anatendaka, Mungu anajibiaka pamoja na shida yako ikiwa mingi, ikiwa namna gani, yeye ana uwezo ya kutatua, ya kukupa jibu ya ile shida yako. Amen. Ukiamini tu utaona miujiza ambayo Yesu atafanya. Kwa mwisho baba, tutasomea sura ile tu ya 11 mstari wa 39 mpaka mstari wa 42. Karibu.
11 Yohane wa Injili 11 Yohane wa Injili 11 39 hadi 44 nasema hivi katika jina la Yesu.
39 mpaka 44.
Yesu akasema, muondoshe jiwe. Martha ndugu mke ya yule mtu aliyekufa akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, sikukuambia kama ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaondosha lile jiwe toka pahali maiti ilipowekwa. Na Yesu alinyanyua macho yake akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu ulinisikia, na nilijua ya kwamba unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya watu ambao wananizunguka nilisema waamini ya kwamba ndiwe uliyenituma. Wakati alipokwisha kusema maneno haya, akapaza sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Na yule aliyekufa akatoka nje, akifungwa mikono na miguu kwa sanda, na uso wake umefungwa kwa kitambaa. Yesu akawaambia, mumfungue aende zake. Amen.
Amena. Biblia inasema pale Yesu akaambia Martha, ukiamini utaona miujiza. Na leo mchana wa leo Mungu anasema ukiamini tu utapokea. Pale pale Yesu akapiga sauti akasema, Yesu kwanza saliita Lazaro njoo, machozi ilimtokaka. Jua alikuwa rafiki yake. Sasa wewe unatia Yesu mali wapi? Eske Yesu ni rafiki yako kweli? Tujiulize. Yesu kwangu ni nani?
Saa zingine mimi naweza sema Yesu, Yesu atendee miujiza. Kila mtu anajua jina yenyewe anapatia Yesu. Mie kwangu ni mweza yote. Mwingine atasema kwangu ni mponyaji. Mwingine atasema kwangu ule ni baba. Baba wa wajane, baba wa mayatima. Kila mtu kuna jinsi anaita Mungu, Yesu. Na kila mtu jinsi anapenda, jinsi anamuitaka. Kufuatana na nini? Vyenye alishakufanyizia. Eske kweli iko rafiki yako kweli? Kama vile alikuwa rafiki wa Lazaro. Alikuwa sana sana Lazaro alikufa. Pamoja na shida yako, eske Mungu anaweza sema huyu mtoto wangu mimi naugua kabisa kwa ajili ya shida yake. Na Mungu atatenda. Lakini sasa wewe umejitenga mbali na uso wa Bwana, hautaona ile miujiza pasipo kuamini kwako. Aseme Lazaro alitokaka na nafungwa sana. Wakasema muondoweni, kisha mumwache aende zake. Alishakipokea uponyaji wake, alipokea ufufuko wake. Juu ya nini? Imani. Pamoja na imani yetu tujue tutatia Mungu nafasi gani, tujue kama tutamkamata kunivo gani. Juu kadiri unamkamataka kunivo, kama ulimkamata kuwa chini utakuwa tu wa chini chini, ukamkamata kungazi ya juu utaona miujiza atakuwa nakufanyia. Mungu wetu anapenda sifa. Nishabambia Mungu anapenda sifa. Kuko sehemu unaweza kuwa na shida, usiombe ile juu ya shida yako. Wewe usifu tu na uabudu. Juu anapenda sifa. Ukasifu tu na kuabudu, nasema hii siku yote tu sitasema tena ile hitaji yangu. Mie baba ndakuwa tunakuya kama ndakusifu na ndakuabudu. Kama ni 30 minutes unalia tu na sifu na sifu na sifu na sifu. Si anapenda sifa na maabudu. Na utaona ile shida itakuwa inaenda inatoweka, inakuwa inaenda inatatuliwa. Kwa nini? Maana ulimfanya kwanza kuwa rafiki yako na ukampatia kitu cha thamani ndani ya moyo wako, naye atajifunua kwako kama vile ulimkamata. Lakini ni ole kwetu sisi wa Kristo, kwa maana tunakamata shida kukua yulu kupita Yesu. Tunakamata pamoja na magumu yetu kukua yulu sana, tunashusha Yesu chini. Na hapo pale tumemshusha chini, lakini wa kutatua shida ni Mungu peke yake. Mwanadamu hawezi kutatulia hata vikuwe namna gani. Mungu anaposema neno la mwisho utashangaa. Mwanadamu hawezi sema juu ya mwenzako. Hata niambia kitu, lakini mimi nangoya Mungu wa mbinguni anitendee. Wakristo tungelijua kama tuinue macho yetu mbele ya huyu mfalme mwenyewe hachokaki na ashindwaki. Siku moja tunajua atatupanguza machozi. Na Mungu hata kupanguza machozi yenyewe hukuliaka. Haulie, unapenda kupanguza ya wapi? Tujue kushuka mbele za Mungu, tujue kunyenyekea, na Bwana wetu atatubariki kwa wakati wake. Mungu abariki neno hili kwangu na kwenu. Amen.
Amen.